Bodi hiyo imefanikiwa kufungua kesi hiyo wiki chache baada ya mahakama hiyo kutoa kibali kwa bodi hiyo kufungua kesi, ambapo kibali hicho kilitolewa mbele ya Jaji Isario Munisi, ambapo amesema mahakama hiyo imejiridhisha kwamba maombi ya bodi hiyo yaliokuwa na hati ya kiapo cha katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad na sahihi, hivyo wanapaswa kufungua kesi ndani ya siku 14. Hatua ya bodi kukimbilia mahakamani inatokana na kuibuka kwa mgogoro ndani ya chama hicho baada ya Profesa Lipumba kutangaza kujiuzulu nafasi ya wenyekiti Agasti 6 mwaka jana na baadaye Juni mwaka huu kutangaza kurejea kwenye wadhifa huo kupitia kauli ya Jaji Mutungi. Mwanasheria wa CUF Hashim Zirai amesema msingi wa kesi yao umejengwa katika hoja tatu.
Tunapenda kuwapa taarifa Watanzania wote kupitia kwenu kwamba leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2016 Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesajili rasmi kesi namba 23 ya mwaka 2016 kati ya Chama cha Wananchi CUF, kwa maana ya bodi ya Chama cha Wananchi CUF, dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba na wanachama wengine wa CUF ambao walisimamishwa kwa makosa mbalimbali 11. Kwa hivyo kwa ufupi, Chama cha Wananchi CUF kimeiomba Mahakama Kuu mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, chama kinaomba kwamba Mahakama Kuu itumie uwezo wake wa kisheria itengue barua ya msajili ya tarehe 23 mwezi wa 9 2016, barua ambayo inasema inamtambua Lipumba.
Athari ni ile swala labda la kuvamia ofisi na kuweza kuwepo pale na sisi kuwa pembeni nje ya ofisi tukiwa pale pana rasilimali zetu, pana vifaa na vitendea kazi mbalimbali. Labda hiyo ndio athari pekee. Lakini nje ya pale shughuli zote za kisiasa zinaendelea kama kawaida na hakuna tatizo lolote lile, kwa sababu Profesa Ibrahim Lipumba hana kamati ya utendaji ya taifa, hana baraza kuu la uongozi la taifa. Kwa hiyo vikao vya chama vinafanyika, baraza kuu linafanyika, kamati ya utendaji inafanyika na uratibu wa mambo mbalimbali yanaendelea.
Wakati huo mshtakiwa wa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha Salum Njewete maarufu Scorpion amefutiwa shtaka lake la awali na mahakama ya wilaya Ilala jijini Dar es Salaam kisha kesi yake kuanza upya. Hata hivyo, kuanza kwa shtaka lake jipya kumeenda sanjari na kubadilishwa hakimu wa kusikiliza kesi hiyo, ambapo mwendesha mashtaka Munde Kalombola mbele ya hakimu mkazi Adelf Sachore aliomba mahakama kuwa upande wa mashtaka hauwezi kuendelea kusikiliza kesi hiyo kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha mwenendo wa makosa ya jinai. Shtaka jipya ambalo Scorpion anashtakiwa nalo ni unyang'anyi wa kutumia silaha alilolitenda Septemba 6 mwaka huu Buguruni Sheli, kisha kumchoma kisu mlalamikaji Said Ali Mrisho machoni, mabegani na tumboni, na mshtakiwa amekana kuhusika na kosa hilo na amerudishwa rumande hadi kesi hiyo itakapotajwa tena. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fosaro wa ITV.